Alioa mmoja katika masahaba, Salman al-Farisi. Watu wakamsindikiza kwa mkewe. Walipofika nyumbani kwa mkewe, akamwambia dunakum, yani ishieni hapo, nyinyi mtakiwa muishie hapa na ndani nitaingia peke yangu, yani kwa mke wangu ninaingia peke yangu. Wale watu wakaishia pale, akaingia ndani peke yake. Na sasa hivi mtu akimsindikiza mwenzake kwenda kuona mkewe, wanaenda wangapi? Na marafiki zake si wanaingia chumbani kwa mkewe? Na hiyo ni makosa, hairuhusiwi. Na watu hawaoni kuwa ni tatizo. Chumba kinajaa vijana wote wamekwenda kumwangalia mke wa mwenzao. Mwanamke kapodolewa, akapendeza, anatakiwa kuangaliwa na mumewe peke yake, lakini wanaingia wanaume wasiostahiki kumwangalia yule mwanamke, na hilo ni kosa katika sheria. Alipoingia kwa mkewe, kesho asubuhi akaonana na wale jamaa zake, wakamuuliza, vipi ulimkuta mkeo? Vipi maisha ya usiku wa mkeo? Vipi? Akawaambia, msiulize yaliyo nyuma ya ukuta. Ukuta ukishawekwa kwenye chumba marufuku kutoka nje habari zake, msiulize habari za ndani. Na leo watu huwa watu habari zao, mke wangu nimekuta bikira bwana, mke wangu bwana sijamkuta bikira bwana, najishauri hapa nifanye nini? Kitu gani unazungumza? Na haya ni mambo hayafai, na yako mengi katika dini yetu watu wanakwenda nayo kinyume.